Siku ya jana makamu wa rais wa klabu ya soka ya Yanga Afrika Arafat Haji aliweza kuwatoa hofu wananchi wa Jangwani Young Africans kwa kusema kwamba FEI TOTO atarejea Young Africans. Isitoshe pia Ali Kamwe aliweza kutoa kauli yake kuhusiana na FEI TOTO akiweza kuambia mashabiki kwamba wachezaji wote watakuwa Benjamin Mkapa akiwemo pia FEI TOTO. Na leo zimezuka taarifa nyingi sana mitandaoni bwana, sote tumeweza kushuhudia na sisi tumekuwekea hapa taarifa mbalimbali kuhusiana na FEI TOTO. Sawa bwana. Sasa mwanasheria wa FEI TOTO wakili Nduruma Majembe ameweza kuzungumza kuhusiana na urejeo wa FEI TOTO kuweza kurejea Young Africans, akiweza kusema kwamba hichi ambacho kinaendelea hivi sasa ni propaganda tu za Young Africans bana, kuelekea kwenye mchezo wao, kutaka kuhamasisha na vitu kama hivyo. Na mwanasheria huyu wa FEI TOTO anasema kinachoendelea kuhusu mteja wake ni propaganda. Sawa bwana, na mteja wake bado yuko pale Zanzibari na hakuna makubaliano yoyote kama ambavyo taarifa zinaenea kwamba wamekubaliana na Young Africans. Wakili Nduruma Majembe huyu hapa anatupa details zaidi kuhusiana na issue hii na mambo yako hivi bana, ameweza kututhibitishia hapa.
Sikia ni kweli?
Mm.
Wakasema si kweli.
Mm.
Kwa wao wamenithibitishia, hasa Faisal mwenyewe, kwamba hayo unayoyaona kwenye magazeti, hayo uliyowasikia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na yeye kumalizana na Yanga si kitu cha kweli.
Mm.
Unaona, sasa sisi tunasema hicho ni kitu gani?
Ndio. Mm.
Sisi tunasema kwamba hiyo ni propaganda,
Mm.
ni propaganda ya kutaka tu watu waone au wafikiri kwamba hicho tunachopigania mbele ya kamati kama marejeo au kupigania kupinga uamuzi uliotolewa na kamati ambao tunaomba ufanyiwe marejeo ni kitu ambacho hakina nguvu tena, ni propaganda za michezo.